NyotaWaMchezo 2021 Lil Ommy the MVP. Kama kawaida yangu kila mwisho wa mwaka na kuletea artists na kuletea wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka husika. So 2021 2021 na kuletea list ya wale wasanii ambao ni nyota wa mchezo. NyotaWaMchezo Best Male Act, msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021. I gotta give this one to Marioo. We all know this kid amefanya nini kwenye industry. Kwa wasanii ambao wamefanya vizuri wa kiume kwa mwaka 2021, Marioo amefanya kolabo kali sana kimataifa, amedondoka zake South Africa, kabasti madude, lakini pia ameweza kuwa anaingia kwenye chart kubwa, ameweza kuwa anaingia kwenye hizo trending, anaingia kwenye numbers kubwa, anapiga hizo streams, everything Marioo amekuwa akifanya kwenye show, amekuwa akienda anaua. Kwa mwaka 2021 msanii wa kiume ambaye amekaa midomoni mwa mafans, midomoni mwa media personalities, presenters, watu wakiwa wanamuongelea, wanamfuatilia and everything, Marioo amepiga pia deals kibao kwa mwaka 2021. Muziki wake peke yake umeweza kumbeba. Marioo kajidefine sana, kajitengeneza sana, kuanzia kwenye muonekano, the way akitokea kwenye stage, anazingatia vitu vingi sana, mipoozo nini, mnyamwezi. So kwa 2021 msanii wa kiume ambaye nimeona amefanya vizuri sana kwenye hii category ya best male, mimi nampa Marioo. Lakini kumbuka nishakutajia wale best international act, wasanii ambao wamefanya vizuri kimataifa wa kiume pamoja na wa kike. So kwa msanii wa kiume Marioo deserves kabisa kuwepo hapa. So shout out to Marioo, keep working, endelea kupiga kazi, keep representing. Tukija kuzungumza maybe mwakani tunaweza kuwa tunamzungumzia Marioo kwenye category nyingine. Best male, NyotaWaMchezo 2021, Marioo. You already know, mimi ni Lil Ommy the MVP. You wanna find out next category ni nani? Acha nikutajie hapa hapa kwanza kwenye best female. Si nishakutajia best male. Best female ni nani? Best female, msanii bora wa kike 2021 is Zuchu. We all know vitu gani ambavyo Zuchu amefanya kwa mwaka 2021. So msanii bora wa kike inaenda kwa Zuchu, NyotaWaMchezo, kwa sababu angalia namba zinazozipiga kwenye mitandao ya kijamii, angalia hizo streams, hizo views anazozipiga, angalia pia shows anazozipiga, tazama shows anazozipiga huko kimataifa. Zuchu amekuwa na uwezo mkubwa sana kila akitokea kwenye jukwaa, the way ambavyo anazingatia kuconnect na dancers na audience. Lakini pia ukiangalia hata consistency yake kwenye game, alivyotoa ile EP yake I Am Zuchu, hakuishia pale, alitoa triple release, alitoa ngoma tatu na zote zikaenda trending. Kwa mara ya kwanza YouTube ameruhusu ziingie trending ngoma zaidi ya moja, Zuchu alipiga hiyo. Ukiachana na hivyo, ameshinda tuzo kibao za kimataifa kama msanii bora wa kike ambaye ni chipukizi. So kwangu mimi best female, msanii bora wa kike 2021, NyotaWaMchezo goes to Zuchu. Keep up the good work, endelea kurepresent. Lakini pia Zuchu kwa mwaka huu hapa 2021, you all know, alifanya tamasha lake yeye mwenyewe, aliandaa kule nyumbani kwao Zanzibar, kakusanya wasanii wenzake, tamasha fulani vikubwa, mpaka serikali ikaenda ikaungana naye wakafanya kitu kikubwa pale Zanzibar. So this inaonyesha kwamba ni jinsi gani Zuchu pia hakusahau sehemu alipotokea, hakusahau wasanii wenzake, na anazidi kutoa nafasi kwa artist waliopo kwenye game na wale ambao wanatamani kuingia kwenye game na kumwangalia yeye kama mfano. NyotaWaMchezo, best female act, Zuchu. So you already know. Endelea kufuatilia channel hii LilOmmyTV, naendelea kukutajia wale nyota wa mchezo 2021. Mimi ni Lil Ommy the MVP. You already know, huh? E bana, hii ni ile list ambayo kila mwisho wa mwaka huwa naifanya nyota wa mchezo, wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Hapa unamkuta Jux, na Jux anaingia kwenye category ya Best R&B Act, yani msanii bora wa R&B 2021. So you already know Jux kafanya vizuri. We all know shows za Jux ambazo alikuwa akitokea kwenye stage, anajiita ile King of Heart, yani ladies go crazy. Jux pia amefanya collab kali mwaka huu hapa, na vile vile ameweza kuwa ana release mziki, like ile consistency yake imeweza kukaa vizuri, na kila ngoma akitoa girls love it, it's a hit. Na we all know kwenye upande wa performance, kwenye upande wa shows, Jux anazingatia vitu vingi sana mpaka kuja na hiyo hashtag ya King of Heart. Tumeona hata kule Nairobi Kenya alienda kapiga shows kibao, kapiga media tour, kafanya vitu vingi. So best R&B act, nyota wa mchezo inaenda kwa Jux 2021. Anaendelea kurepresent kwenye rhythm and blues R&B. Shout out to Juma Jux.
Najua kuna majina mnatamani kuyasikia sana kwenye hii hapa list yangu ya nyota wa mchezo. Majina yote utayasikia. Yaani kila mtu namuingiza kwenye kategoria yake kulingana na uwezo wake na kitu chake. Best Bongo Flava Act 2021 nyota wa mchezo is other than King Kiba, Ali Kiba. Tunafahamu jinsi gani ambavyo Ali Kiba ameweza kutetea muziki wa Bongo Flava, the way ambavyo amekuwa akitunga na kuimba kwenye aina ya muziki ile ya Bongo Flava yenyewe pure kabisa, bila kufata aina tofauti za miziki mingine ambayo imekuja kwa mwaka 2021 kama vile amapiano. Alikiba amestick kwenye Bongo Flava. Msanii kama huyu hapa, kwa nini nisimtaje kuwa nyota wa mchezo Bongo Flava Act 2021? Amestick kwenye Bongo Flava na bado kapiga numbers. Alienda kwenye trending, aliingia zaidi ya views za milioni 1 kwa muda mfupi, lakini pia akapiga stream zaidi ya milioni 1, katoa album ambayo ni it's like pure Bongo Flava album, Only One King. So best Bongo Flava Act 2021, msanii bora wa Bongo Flava kwa mwaka 2021, nyota wa mchezo is King Kiba, Ali Kiba. Keep representing Bongo Flava. Salute to King Kiba. Najua nataka kufahamu pia list inavyoenda kwenye hii hapa nyota wa mchezo. Stick around, subscribe channel hii LilOmyTV. Mimi ni Lil Ommy the MVP, so you already know, huh? So guys, the countdown continues. Ile countdown ya kuendelea kuitaja list ya wale nyota wa mchezo 2021 bado inaendelea. Mimi ni Lil Ommy the MVP, and right about now nakutajia best hip hop act, msanii bora wa hip hop mwaka 2021, Joh Makini. Why? Ni kwa sababu Joe ameweza kuwa na hiyo consistency. Kila mwaka Joe amekuwa akitoa hit na ngoma zake kibao zimeweza kufanya poa. Kafanya collab na Nandy ya swag kali sana. Pia Joe kafanya ile Mamani Simple, akaifanyia kama challenge. Ile challenge unajua ilikuwa kubwa sana, right? Kachukua artist kutoka mtaani ambao wengine walikuwa hata hawana platform, hawajaenda kwenye hiyo mainstream. Joe kawaweka kwenye mainstream. Big act wa hip hop kama Joe kuchukua talent kutoka chini na kuzileta kwenye mainstream na kuachia beat yake kali ya project yake yeye mwenyewe ambaye ingeweza kumuingizia pesa and everything, na kuachia madogo wapige naye remix. That's not a joke, man, that's a big thing though. Na Joe kila ngoma ambayo ataingia atakuwa na different flow, atakuwa na hizo different swags na kila kitu. Joe mnyama sana. I like the way Joe anavyoandika, I like the way Joe anavyodeliver, I like flows za Joe. So best hip hop act Bongo Flava 2021, nyota wa mchezo Joh Makini. So you already know. List bado inaendelea wa nyota wa mchezo Lil Ommy the MVP. Kama kawaida yangu kila mwisho wa mwaka huwa naingia Twitter na tweet wale nyota wa mchezo, lakini pia safari hii hapa nimeamua kukuwekea hapa kwenye the LilOmmyTV kwenye YouTube. Make sure na subscribe na pia niambie list ya wasanii ambao nadhani wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Dondosha hizo comment hapo kibao. Let's go guys, nyota wa mchezo 2021. Yo! List ya nyota wa mchezo bado inaendelea. Mimi ni Lil Ommy the MVP. Talking about Bongo Flava, talking about music, kuna wale rappers ambao wanafanya poa sana, right? So nimekutajia almost categories zingine kibao ambazo zimepita. Nishakutajia wasanii wapya waliokuja kwenye game, wasanii wakali kimataifa waliotuwakilisha, msanii bora wa kiume, msanii bora wa kike. Right about now naenda kukutajia rapper mkali wa kiume, best male rapper 2021, nyota wa mchezo Young Lunya. We all agree flows za Lunya, the way zile swag anavyojiweka nini, Mnyamwezi, anatoa ma freestyles, anatoa ma project kibao yanaenda, na kila rapper amekuwa anamkubali uwezo wa Lunya. Professor J, Big Daddy kampa kolabo Young Lunya, Mbuzi. So best rapper naona nimpe Young Lunya kwenye nyota wa mchezo, rapper mkali wa kiume. Rapper mkali wa kike, you know who I'm talking about, right? Goddess Rosa Tuze Ree. I like her attitude, I like her swag, I like her flows, I like the way she present herself, anavyojiweka, anavodondoka, anavochana na kila kitu. Ametoa hits kibao, kaweza kufanya kitu kikubwa sana kwa mwaka 2021, kumchukua Chemical, kumweka kwenye ngoma moja, alafu na yeye mwenyewe pia kukaa kwenye ngoma moja pamoja na Frida Amani. That's not a joke, man. Kitu kikali sana ni kuweza kuchukua wale female rappers wenzake na kufanya nao hapo project. Anakuja na album yake na amekuwa pia akitoa hits kibao. So amekuwa ni rapper wa kike bora kwa sababu ya hizo package. Nimezingatia kuweza kurelease mziki, hiyo consistency, kuwa na package kitu kama album, lakini popularity, impact, Amekuwa na impact gani kwenye rap game. Mtu kama Fid Q anamkubali Rosa na marapa wengine wote wanamsalute Rosa, na mtu kama Lunya pia marapa wote wamekuwa wakimsalute and stuff like that. So impact, popularity and everything. So big up kwa Rosa pamoja na Lunya kudondoka kwenye hapa category ya best rapper. Best male rapper Young Lunya, best female rapper Rosa Ree. Nyota wa mchezo 2021. You wanna find out more? Subscribe. Tuendelee. Dondosha comment pia hapa, ni msanii gani kwa mwaka 2021 kwako amefanya vizuri sana? Drop your comment man, au sio? Kizazi sana.